Yes guys, karibuni tena Gq Vlogs. This time bana, nataka ni share kitu kimoja hapa kwenye time frame ya dakika 15. Yes, kuna hii candlestick pattern ambayo inaitwa hammer, ambayo imetoa bei hapa chini. Hii bei ambayo ni Bitcoin iko dola 26,166.1. Hii candle yake inasema kama ni hammer ambayo ina mstari mdogo. Sasa ina body kubwa. It means ni kwamba jibu ambalo unalipata hapo wanakuambia kwamba buyers ni wengi. Elewa vizuri, buyers ndio na nguvu sokoni. Kwa hiyo umetengeneza hiyo hammer. Okay. Sasa fanya kitu kimoja, sio na haraka. Hesabu hii hammer, sawa, hii hapa candle kushoto ya kwanza kabisa, kushoto ile ya green, sawa. Alafu hesabu hizo candle zinazofuata. Sawa, kuna hii candle ambayo kubwa kabisa ili pump hapa. Hii ya green kabisa kutoka kushoto. Hapa inaonyesha kwamba juu imefunga na nguvu, chini pia ilifunga na nguvu. It means kwamba jibu la hapa hii kushoto hapa, hii hammer, jibu lake ili hapa. Hii candle ndefu ambayo imefika dola elfu ishirini na ngapi wanasema 26,432. Sawa, hiyo ndio ilikuwa pampu yake. Sasa lakini hii bado itabai. Kwa nini? Huyu candlestick hii ni jibu, lakini ni candlestick hii hapa, hii hammer pia nayo inanipa jibu. Ya tatu kutoka mwisho. Sawa, kwa hiyo ukiangalia sokoni sasa hivi lazima soko litakuwa lina buy, right? Huyu hapa anaenda juu. Sawa. Sasa nilikuwa kwenye kutry just to kufanya technical zile simple simple analysis zangu tu ambazo najua kwamba hapa market itaenda vipi. Ogopa sana candlestick kama hii ambayo sasa hivi imeenda mpaka juu alafu ikageuka chap chap ikawa nyekundu. Ogopa sana. Yaani buyers wana nguvu, waliifikisha pale juu alafu sellers wakairudisha chini. Lakini kwa watu sisi ambao tuko muda mrefu kwenye market tunafahamu hizi candle. Ukimwona candlestick pattern ina tabia kama hiyo, alienda juu chapo alafu akarudi chini, sisi tunatambua kwetu ni kama ametest. Sasa jibu kamili ni kwamba kwa mwingine akiona hivyo anajua kwamba buyers wana nguvu, yaani lazima itarudi kule juu, kule kule juu. Sawa. Okay, ngoja tuendelee kusubiri tuone, je, ni kweli jibu linasemaje? So now ni dola 26,209. Sawa, tusubiri after masaa mawili au masaa matatu, then turudi tena tuangalie bei iko hiyo hiyo ama imesell au imebuy kidogo, umeenda juu, hiyo bei imezidiwa, na je kama nimetengeneza profit au la. Mimi niko sokoni sasa hivi na nimeweka order zangu sokoni, nimebuy. Sawa, okay. Mimi sokoni nimebuy, sawa sawa, na nina hakika kwamba huyu lazima atabuy. Hata vile alivyoenda juu ametest chapo alafu akarudi, mimi na believe kwamba lazima ataenda juu zaidi. Kwa hiyo nimeweka fedha yangu hapa, nimeinvest. Yeah, hiyo ni simple technical analysis. So wacha hii video ni pause, alafu majibu baadaye nitaendelea kurekodi, alafu baadaye nitapost video nzima kwenye mitandao. Kwa hiyo this time wewe mwenyewe tuiangalie saa ambayo tunafanya record hapa. This time ni saa 7 dakika 12 usiku. Sawa, tusubiri tuone jibu linasemaje. Hapa ni technical fupi tu, lakini unapata kuona zile nilichokisema bado ndio hiko hapo kinafanyika. Sawa. So this time ngoja tukacheki order yako sokoni. Nimeweka mtaji mdogo just to kuonyesha vile how we do.
Sawa? Yeah. Sio kama fedha hamna bwana, fedha ipo dola 5,000 hiyo. So iko hivyo. Sipendi sana kuonyesha hivi vitu kwa sababu you know people are against me, sometimes people talk shit about me. Kwa hiyo hatuko kwa ajili ya kuonyesha how to do, tuko hapa jinsi ya kuwa inspire watu waone kile ambacho kinachofanyika. Sometimes hizo platform zenu zingine kama MTF, sijui MT, najua kuna mtu mmoja aliwahi kunitest kwenye hiyo app. Nikamwambia hii biashara nataka usome, unajua uweze kumaster baadhi ya vitu, sio tu kirahisi rahisi hivyo. Afu mnaga fedha hiyo huku. Mimi nipo kwenye industry zaidi ya miaka 6 sasa, tunaambia nini? Vitu vingine naviangalia tu. Nikamwambia katafuta watu wengine waweke sawa. Yeah, ndio hivyo. Lakini mimi sijawahi kuinvest kwenye hizo platform. Mimi na Binance. Ukiniuliza kwa nini Binance, nitakwambia Binance wao ukifuatilia hata wana history nzuri, wanafanya matangazo na Cristiano Ronaldo. Pia wamewahi kuwa wadhamini wa michuano ya Afrika, AFCON. Sawa, kumbuka. Kwa hiyo Binance mimi kwangu mimi ni secure zaidi. Hakuna platform nyingine ambayo naweza kufanya biashara yangu. So now wacha tu pause kidogo hii. Yes, hii video, then turudi baadaye tuone tuko na price ngapi, ikiwa kubwa zaidi, yes, au ilishuka zaidi, au nilipata hasara zaidi. So stay tuned for more video. So this time like hii video, alafu share na mwenzio aone tips aje kujifunza bwana. So na mimi nafundisha, yeah, nafundisha. Tunakwambia anakataa hata buy. Umeona unaenda wapi hiyo? Sasa omba kwamba akifunga hivyo, sawa, akifunga pale juu bado atabuy tena. Ametengeneza hammer. You see how we do, man. Sio kwamba tunabahatisha. You see? Haya, tuende tukaone profit. Nataka tu nikate hiyo video lakini sababu tu just tu nilikuwa nataka kutesti kuonyesha kwenu kwa sababu nimekuwa ni muda mrefu sijashare. Kwa hiyo umeona technical analysis fupi ambayo nimeifanya ina mafanikio hiyo hapo. So like and share this video. Nimeweka tu mtaji mdogo kwa sababu lengo sikuwa nataka ku trade kwa sababu ni muda mrefu, natakiwa kuna vitu havijakaa kwenye kichwa changu of course. Kwa hiyo natakiwa nikae poa sana. Kwa hiyo kwa sasa wazee, sio kwamba siko poa, niko poa, nafundisha, lakini kuna vitu tu haviko sawa. Yeah, of course nitakuwa poa very soon.